Hello, habari, mimi naitwa Dr. Merry. Karibu katika chaneli hii. Kama wewe ni mgeni, na kuomba ubonyeze neno subscribe ili uwe unapata vipindi vyangu vya tiba ambavyo nitakuwa navitoa kila siku. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Sijambo kabisa, naendelea nanyi katika madarasa ya tiba asili ambapo leo nitaenda kukufundisha namna ya kutumia mmea wa msharifu. Mmea wa msharifu nitaenda kukuonyesha baada ya muda kidogo. Kwa hivyo mmea wa msharifu ni mmea ambao ni kama ua ambalo linapandwa manyumbani. Kwa wengi hutumia kupanda kama ni ua. Kwa hivyo mmea wa msharifu ni mmea ambao unaweza kukuletea utajiri na mafanikio katika biashara. Hapa nazungumzia biashara tu. Kwa wale ambao una biashara yako haina wateja, basi tafuta mmea huu wa msharifu ambao nitakuonyesha. Msharifu kautumie kuukausha juani, uponde ponde ulainike, afu ukaushe juani. Ukishamaliza kukausha juani, utausaga upate unga unga wake. Utachanganya na ubani sandarusi. Ubani sandarusi unapatikana na bei yake ni rahisi sana. Kwa hivyo tumia ubani sandarusi kuchanganya na msharifu wa unga katika kusafisha mwili na kusafisha nyota yako na kuongeza wateja kwenye biashara yako. Utafanyaje kutumia huo msharifu? Nitaenda kukuletea video hapo ya msharifu ili uweze kuona msharifu ni mmea gani na unautumiaje na una faida gani. Kama unavyouona, huu hapa ni mmea wa msharifu. Msharifu huu ni mmea ambao unapatikana sana sana mazingira ya majumbani. Ni mmea ambao unapandwa kama ua, kama unavyouona huu hapo umepandwa. Hata mimi nyumbani kwangu nimeupanda huu msharifu. Kwa hiyo msharifu uanike juani upate unga unga wake, kisha utachanganya na ubani sandarusi. Ukishamaliza kutengeneza mchanganyiko wake, matumizi utakuwa unachoma kwenye biashara yako kutwa mara mbili. Utatafuta kiteze chako au kama ni mkaa unaweka katika sahani au kitu chochote ambacho unaweza ukachomea mchanganyiko wako. Utakuwa unachoma kwa manuizi ya kuvuta wateja na kuvuta mafanikio kwenye biashara yako na kuinua biashara yako. Kwa hizo ndo faida za msharifu katika kuvuta wateja. Pia utatumia kwenye kuoga, utakuwa unaoga asubuhi na jioni unapoenda katika biashara yako. Utachota kidogo, utaoga msharifu. Jamani, utatengeneza ni mwingi, kwa hivyo utengeneza mwingi wa kutosha ambao utahifadhi katika kopo lako kwa ajili ya matumizi hayo. Utakuwa unaoga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Na pia huu msharifu utaweza kudekia katika biashara yako ambapo utakuwa unachota kidogo. Kama endapo utashindwa kuchoma kulingana na mazingira yako kwenye biashara yako, basi utaudekia. Utakuwa unachota na kuweka kwenye maji kwa manuizi ya kusafisha biashara yako na kuvuta wateja na kuongeza mauzo. Kwa hizo ndo faida za msharifu katika kudekia na kuvuta pesa katika biashara yako. Njia nyingine ya tatu ambayo utakuwa unatumia msharifu, utachanganya kwenye mafuta yako ya kupaka. Una mafuta yako ya kupaka awe ni ya maji, ila ni vizuri ukatumia mafuta ya mvuto na mafuta ya nyota kuchanganyia na hii dawa, kwa sababu ni yanafanya kazi vizuri kirahisi kuliko kuweka katika mafuta mengine ambayo ni ya mgando au losheni. Usitumie losheni wala mgando katika kutengeneza mchanganyiko wako kwenye mafuta. Tumia mafuta ya nyota na mafuta ya mvuto au mafuta ya ngekewa. Itafanya kazi vizuri na utapata matokeo kirahisi. Unapotoka kwenda kwenye biashara yako, umeoga dawa yako, ukimaliza utapaka hayo mafuta kwa ajili ya kupandisha nyota na kutengeneza mvuto, ili hata unapokaa katika biashara yako unakuwa tayari una mvuto ambao unaita wateja. Hizo ndo faida za Mmea msharifu pamoja na ubani sandalus katika kuvuta wateja na kutengeneza mvuto na kupandisha nyota. Umeweza kuona faida za msharifu katika kutengeneza mvuto wa biashara. Kwa hizo ndo faida za mmea wa msharifu. Utumie vizuri, utumie siku 7 mfululizo, asubuhi na jioni. Tengeneza mchanganyiko wako na dawa yako, tumia vizuri ili uweze kufaidika nayo katika biashara yako. Kwa hivyo nakuomba share video hii na wengine waweze kufaidika. Toa maoni yako na pia usubscribe kama wewe ni mara ya kwanza kuona video hii, na kuomba usubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa za tiba na mitishamba wako Dr. Merry. Na pia ikiwa wewe uko nje ya nchi, uko Tanzania, uko mkoani, basi nitumie ujumbe kwenye namba alama ya kujumlisha 255 787 23 20 81. Hii ni namba yangu ya WhatsApp, na pia unaweza ukanipigia simu kwa ajili ya kuhitaji tiba yoyote, iwe ni dawa za mvuto, iwe ni dawa za biashara, dawa za mapenzi, dawa zozote unataka kutengenezewa kinga, unataka kutengenezewa mvuto, au unataka kumvuta mpenzi, unataka kumfunga mpenzi wako au kumfunga bosi akusikilize, akupandishe cheo, namba ndo hiyo hapo. Utaweza kunitumia ujumbe na tukawasiliana, nikakusaidia shida yako kulingana na uhitaji wako. Wako Dr. Merry, tutaonana katika video nyingine. Asante, bye.